Tatizo la tumbo kujaa gesi ni moja ya tatizo la mmeng'enyo ambayo linahangaisha watu wengi sana. Mtu anabaki anashangaa, hivi hii gesi tumboni inatokea wapi? Mbona mwanzo tumbo langu lilikuwa halijai gesi? Kwani kwa sasa napata gesi? Shida ni nini? Nini hasa kinasababisha hii tumbo kujaa gesi? Inabaki ni swala ambalo halina majibu. Kwa kutambua hilo na kutambua jinsi ambavyo watu wanahangaika kwa tatizo dogo kama hili, hakika video ya leo ni maalum ya kukufahamisha nini kinasababisha tumbo kujaa gesi. Kwa kama unataka kufahamu visababishi vya tumbo kujaa gesi, basi hii video ni kwa ajili yako. Hivyo stay connected mwanzo wa video hii mpaka mwisho. Nitakufahamisha sababu kuu tatu ambazo zinapelekea wewe tumbo lako kujaa gesi. Ni Emmanuel Mpaliye, Kitaaluma Nutrition Specialist. Bila kupoteza muda, tuingie kwenye mada husika. Tumbo kujaa gesi. Hakika kuna vyanzo viwili vya gesi. Chanzo cha kwanza ni kumeza hewa ya nje. Unapokuwa unakula chakula chako, hewa huwa inaingia tumboni. Ni bahati nzuri inayoingia kikawaida huwa ni chache sana au ni ndogo kwa kiasi kwamba haiwezi kupelekea hiyo shida ambayo inakupelekea. Lakini hicho ni chanzo cha kwanza. Lakini chanzo cha pili ambacho ni kikubwa ambacho kinachangia gesi tumboni ni bakteria ambao wanameng'enya makapimlo. Kikawaida makapimlo huwa hayamengenywi na vimeng'enya vya kibiolojia ya kawaida. Kwa hiyo unapokuwa umekula kwa mfano ndizi, umekula maharage, umekula si vyakula vya mmea ambavyo vya kiasili, ni kwamba yale makapimlo huwa yanaenda yanapita kwenye utumbo mdogo, inaingia mpaka kwenye utumbo mpana. Ambapo kwenye utumbo mpana pale wakati anasubiriwa yale makapi yote yanatakiwa atengeneze choo apeleke kule, ndio kipindi hicho bakteria wapo kwenye utumbo mpana huwa wanameng'enya yale makapimlo, yanazalisha gesi. Sasa hapa kuna kitu kidogo labda nikufahamishe. Gesi hii tunazungumzia ni gesi ya kawaida ambayo kwa kila mwanadamu ambaye anahema na kupumua ni lazima atoe hiyo gesi. Kikawaida kwa mujibu wa tafiti zinakuambia kwamba mwanadamu aliyekamilika au katika hali ya kawaida, binadamu kwa siku anaweza akatoa hewa au gesi mara 8 mpaka mara 14 kwa siku. Sasa hiyo ni ile ya kawaida ambayo haikubuguzi wala huhisi tumbo kujaa, hapana. Hii ni ile ya kawaida. Sasa ukifikiria kama vyanzo hivi ni viwili, sasa hii gesi inayopindukia ambayo inasababisha tumbo kujaa na wakati mwingine inasababisha mpaka maumivu makali tumboni, inatokea wapi? Yaani hii ambayo inakusababisha wewe tangu asubuhi mpaka jioni unakuta tumbo wakati mwingine limetuna kabisa na unajihisi kabisa vibaya kabisa, inatokea wapi? Hapa ndo pa kuangazia zaidi. Kuna sababu kuu tatu ambazo zinapelekea wewe kuzalisha gesi nyingi zaidi ambayo inakutesa kwa dakika sasa. Sababu ya kwanza ni kushindwa au kutokuwa na uwezo wa kumeng'enya baadhi ya wanga. Wanga inapatikana kwenye mmea. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao hawana uwezo kumeng'enya baadhi ya wanga. Kwa mfano, kuna mtu mwingine ana allergy na maziwa au hana uwezo kumeng'enya sukari aina ya lactose iliyopo kwenye maziwa. Kwa hiyo huyu akitumia maziwa na aina yoyote ya zao ambayo imetokana na maziwa, basi huyu mtu lazima itamsumbua, na wale wengi huwa wanapata gesi kwa sababu hana uwezo kumeng'enya ile lactose, matokeo yake huwa inachacha na tuzalishia gesi na asidi. Hiyo ni cha kufahamu. Lakini pia kuachana hiyo wanga ya maziwa kutokana na maziwa, kuna wanga nyingine ambazo zinatokana kwa mfano na ngano. Wengi huwa tunasema kwa wanakuwa hawana uwezo wa kumeng'enya, lakini pia kuna baadhi ya protein ambazo zinatoka kwenye vitu kama ngano ambao watu pia wanakuwa hawana uwezo wa kumeng'enya. Mwisho wa siku kwamba inakuja kusababisha masuala ya gesi kuzalishwa. Lakini kwa mfano kuna baadhi ya wanga pia vinapatikana kwenye vitu kama jamii ya kuni, kama maharage, vitu kama starches, kuna raffinose ambazo hii ni aina ya wanga zinapatikana kwenye masuala ya maharage. Kuna baadhi ya watu ambao hawana uwezo wa kumeng'enya hizo wanga. Kwa hiyo kushindwa kumeng'enya baadhi ya wanga zinapatikana kwenye vyakula ambavyo tunavitumia hususan vitokana na mmea, ni kwamba ndio inapelekea wewe kuweza kuzalisha gesi. Maana hizo wanga kama zimeng'enywa vizuri huwa zinachachishwa, ambapo sasa zao la kuchachishwa ni kuzalisha gesi. Kwa hiyo ilikuwa ni kisababishi cha kwanza cha wewe kupata gesi nyingi tumboni kwako. Sababu ya pili ni kitu ambacho tunaita kwamba SIBO. SIBO kirefu chake ni Small Intestinal Bacteria Overgrowth. Manake Ni kuongezeka kwa bakteria wengi kwenye utumbo mwembamba. Kikawaida bakteria wanatakiwa wakae kwenye utumbo mpana. Kinachotokea wakati mwingine bakteria wanatoka kwenye utumbo mpana wanaingia kwenye utumbo mdogo, ambapo pale wanazaliana wanakuwa wengi sana, ambao sio makazi yao sahihi wao kukaa. Kwa hiyo wale wanaokaa wanapokaa katika mazingira hayo ya utumbo mpana huwa wanafanya sasa ule mchakato wa kuharibu mmeng'enyo au kuchachicha vyakula wakati yale mazingira sio mazingira sahihi. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba tunapata gesi nyingi zaidi katika utumbo mdogo ambapo haikutakiwa kutokea mazingira yale. Kwa hiyo bakteria wengi kuzaliana nje na mazingira ambayo sio sahihi, kwa maana kwa kuzaliana katika utumbo mwembamba ni moja ya sababu ambayo inakusababisha wewe unazalisha gesi nyingi sana kupindukia. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ni kutokupata choo ama kupata choo kigumu, constipation. Ni moja ya sababu ya tatu na ya mwisho kubwa ambayo pia inakusababisha wewe uweze kupata gesi. Namna gani? Unapokuwa huendi chooni, unasababisha vile vyakula kuendelea kukaa tumboni kwa muda mrefu sana, ambapo mwisho wa siku vinachachishwa na kuchachishwa maradufu na wale bakteria, hatimaye inasababisha gesi kuzalishwa ya kutosha, tofauti na yule ambaye anapata choo kila siku. Kwa hiyo sababu hizi ambayo tunasema kushindwa kumeng'enya baadhi ya wanga ambayo inapatikana kwenye vyakula na mmea, bakteria kuzaliana kwa wingi kwenye utumbo mwembamba ambayo ni tofauti na matarajio, ambao hawa wanameng'enya vyakula nje na yanachachisha vyakula nje na sehemu ambayo itakayo ifanyike. Lakini sababu ya tatu ni kutokupata choo ama kupata choo kigumu ambayo inakupelekea wewe kutokwenda chooni mara kwa mara, hivyo chakula kinakaa muda mrefu sana, au vile vitu ambavyo vitolewe vinakaa muda mrefu sana kwenye tumbo mpana, hatimaye vinachachishwa na kuleta gesi nyingi ya kutosha. Kwa hizo ndio sababu kuu tatu ambazo zinakusababisha wewe kupata gesi ya kutosha. Sasa kuna kitu kingine nikiongezee kabla sijahitimisha video hii, kwamba kwenye hawa kuna mtu mwingine hapati tumbo halijai sana gesi, lakini bado akiangalia ni anatoa hewa ya kawaida kupitia choo haja kubwa, hafu ambayo haina harufu. Hafu kuna mtu mwingine anatoa hewa ambayo ina harufu. Hawa watu ni watu wawili tofauti. Kwa nini? Kikawaida kwa kuwa tumesema kwamba kila binadamu lazima atoe hewa, lazima atoe gesi, lazima azalishe gesi, lazima atoe gesi. Na hiyo gesi inakuwa ni gesi tu ya kawaida ambayo haimsumbui mtu. Na ile gesi vitu kama oxygen, nitrogen, si methane, carbon dioxide, hizi gesi ni hazina harufu. Naturally katika sifa zake hizi gesi hazina harufu. Sasa kuna mtu mwingine anatoa gesi ambayo inakuwa na harufu ambayo wakati mwingine inamfanya yeye anajisikia vibaya sana, kwa sababu anakuwa kwenye umati wa watu akila jito kama tumbo na imejaa gesi na ngitoa natoa harufu gesi yenye harufu chafu kabisa. Hii sababu yake inakuwa ni nini? Ni kwamba sababu ni moja. Wengi harufu ukifuatilia ni kama vile ya mayai ambayo yameoza, ambayo tunasema kwamba hiyo sifa hiyo harufu ni sifa ya gesi ya sulfur. Na sulfur inapatikana kwenye vyakula vyote kuna na wanyama. Kwa hiyo ukimfuatilia huyu mtu ambaye anatoa harufu gesi yenye harufu chafu, ni mtumiaji mzuri sana wa maziwa, mayai na vitu kama nyama ambavyo vingi hivi vinazalisha vina sulfur ya kutosha, ambayo mwisho wa siku ile inatuletea gesi ambayo ni ya sulfur. Kwa hiyo ukija kukala vyakula hivi ukijumlisha na kwamba constipation unayo, na kwa kuwa vyakula hivi vinachochea masuala ya ukosefu wa choo, lakini pia vyakula hivi vinaweza pia masuala ya pekee masuala ya SIBO, ni kwa mwisho wa siku unasumbuka na tumbo kujaa gesi, lakini unatoa pia, ukitoa ile gesi unatoa gesi yenye harufu chafu. Sasa umeshakuwa na tatizo hili, inatakiwa ufanye nini? Nini kifanyike? Tukutane kwenye video nyingine ijayo. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, kitaaluma Nutrition Specialist. Kwa heri.